Engoma yegesasa. Beka mei umurabasi onogotema shibiti. Ngushande mei mwene. Ngushande. Agatemo kayonka bebe, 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 agatemo Raila,
Lete, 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 lete. Tutu. Tano, 10,000. Hey.
Baragamba bantu Raila, Baragamba bantu Raila.
Haya, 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 haitoshi hiyo. Sirari peoples, ayo baigure gose, mko sawa sawa? Koroga, koroga. Sirari twende people, haitoshi. Sirari people, people. Nimepewa majina ya watu 24 hapa Tarime tu waliotekwa. Hii ndio kazi ya polisi. Ukisoma ibara ya 13 ya katiba inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Na watu waliopewa wajibu wa kulinda raia na mali zao ni askari polisi. Ndio maana tunapokwenda shambani tunafanya kazi ngumu, tunatafuta fedha, mwisho tunalipa hawa askari wote hapa ili watulinde. Kazi yenu sio kufuatilia mikutano ya Chadema na Heche, mko nyuma ya Heche, ni kulinda raia. Naongopa mimi? Familia ya Sinda imemtaja kwa jina Bwana Resio, watu 24 na nitawasoma hapa. Na watu wa Sirari mnisikilize, hili ni jambo kubwa kubwa sana, kubwa mno. Iko hivi: Martin Luther King Jr., mpigania haki wa watu weusi kule Marekani, alisema hivi: We must learn to live together as brothers. Narudia, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Nataka kuieleza kwa Kiswahili na kuikulia mnielewe. Maana yake anasema nini? Anasema hivi, ni lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au kama kaka na dada au kama kaka na kaka. Lazima, anasema we must, sio ombi, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au tuangamie wote kama wajinga. Maana yake ni nini? Maana yake lazima tujifunze kuteteana. Si ndugu yako akipata shida utaacha kumtetea? Anawaambia watu weusi waliokuwa wanauawa na wazungu wakati ule, kama leo tunavyotekwa na kupotezwa, kwamba tusipoishi pamoja kama ndugu, tatizo la Sinda liwe la kwako, tatizo la huyu kijana anaitwa Isaya liwe lako, tatizo la Toru liwe lako. Kuteteana, kulindana, kufuatiliana, kusaidiana. Tusipojifunza kuishi hivyo kwa lazima, Tutaangamia mmoja mmoja kama wajinga. Ndicho anachosema. Tuege mtu mmoja akikamatwa hapa, ni Sirari nzima imekamatwa. Bila nyie Jumaidi alikuwa amekufa. Uongo kweli? Nasema uongo? Bila Sirari kutoka kwa wingi na bodaboda kufukuzia watekaji wakaishia kumpeleka kituo cha polisi, leo Jumaidi asingekuwepo. Kama tungefanya hivyo kwa Toru, Toru angekuwepo. Kama tungefanya kwa Sinda Geteba, Sinda angekuwepo. Sisemi Sinda kwa sababu mimi Sinda alikuwa binamu yangu na ni binamu yangu, lakini penyumo manyiriga mimi Sinda alikuwa ananipinga kwa nguvu zote na alikuwa anaumiza mpaka watu wa Chadema. Uongo kweli? Lakini mimi sijawahi kutaka duniani hapa hata adui yangu apotee. Hebu jiulize familia yake, watoto wake. Angalia huyu binti hapa anajiuliza, mume wangu yuko wapi? Atarudi? Amekufa? Fikiria hiyo anguish, fikiria hiyo anguish, fikiria huo uchungu kwamba wewe kijana ambaye ni askari unafanya kazi yako hapa, ukienda nyumbani usimkute mke wako na hujui ameenda wapi, inakuwaje? Uhuni. Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe? Afunguliwe kesi, familia yake maniga tata morali, anakosa alilofanya. Watu 24. Sinda Samson Geteba alitekwa tarehe 6 mwezi wa 8. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 amekamilisha mwaka mzima tangu siku alipochukuliwa. Mama yake amekufa, amepata shida, akapata pressure, akafa. Familia yake imenyanyaswa, polisi wanaenda kuvamia pale kwao. Kwa nini? Siza Kiheta amechukuliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka mmoja na siku kadhaa. Anthony Mseti alikuwa na Siza tarehe 25 mwezi wa 7. Nyangoko Skonstraus walikuwa wanamuita Nyangoko Kina tarehe 15 mwezi wa 6, mwaka mmoja na miezi miwili. Musa Juma Burule tarehe 23 mwezi wa 3 Toro, mwaka mmoja na miezi mitano. Daniel Chonchorio tarehe 26 mwezi wa 4 2024, miaka miwili sasa. Simon Waitara Sabai tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Moroga Gati Wankwi tarehe 8 mwezi wa 12 2024. Joseph Mtiba 10. Simon Mogole Kemanga tarehe 9 mwezi wa 5 2025, mwaka mmoja na miezi mitatu. Gimase Joseph Gimase tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Joseph Mwita Chacha tarehe 3 mwezi wa 10 2024, miaka miwili. Isaya William Ouma tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Marwa Chacha Timas 15 hii. Jamhuri Swagi Marwa namba 16. Werema Gisiri Werema tarehe 1 mwezi wa 2 2025. Richard Kayanda Tongoli, Wilson Tongoli, Nyang'anyi William Ibrahim, Peter Matiko Maro tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Mliba Magahu, tena huyu alikuwa mwenyekiti wa kijiji wa CCM kule Itilyo.
Sylvester Nyangi Nyaimaga naye alikamatwa Itiri. Watu 25 kutoka kwenye eneo moja tu la wilaya yenye wakazi wasiozidi 200,000, watu 25. Nchi kama ya Israeli, mtu wake mmoja akiuawa, nchi inaingia vitani. Mnajengea miti au mnajengea ng'ombe watembee hapo? Barabara ni kwa ajili ya nini? Mnapokuja hapa kuongea ujinga, si tunaleta maji. Unaleta maji kwa ajili ya nini? Bila hao watu wote wakifa, mtaleta maji ili mfanyeje? Mfanyie nini? Kama watu wote eventually watatekwa. Watu wakitekwa, maji yatafanya nini? Mnasema mnanunua ambulance au mnajenga hospitali. Mnajenga hospitali kwa ajili ya mbwa au kwa ajili ya binadamu? Kama mnajenga hospitali kwa ajili ya binadamu, lazima kwanza binadamu awepo ndio hospitali iwepo. Sikilizeni watu wa Sirari, kitu chochote unachokiona duniani kipo kwa ajili ya binadamu. Nyumba unayojenga wewe sio kwa ajili ya nyumba, nyumba ni kwa ajili yako. Narudia, nyumba haiwezi kuwa wewe kwa ajili ya nyumba, nyumba ipo kwa ajili yako. Nyumba inajengwa ili binadamu asipate baridi. Uongo kweli? Ili kukinge na baridi. Kwa hiyo nyumba haiwezi kuwa bora kuliko binadamu. Huwezi kuwa kiongozi bila watu. Utaongoza nini? Utaongoza mawe? Labda uwe kiongozi wa mawe, au uwe kiongozi wa mijusi, au uwe kiongozi wa ng'ombe. Kama unakuwa kiongozi wa binadamu, watu wako wanapotekwa, hiyo ndio kitu cha kupigania mpaka hata kwa gharama yoyote. Tuna watu wanaitwa wabunge wanatoka Tarime. Hii ni hoja ina qualify kuwa hoja binafsi bungeni, kuuliza watu wangu wako wapi. Lakini watu wa binafsi na serikali yao inayoteka watu hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu, hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu. Binadamu bila bantu, bila binadamu. Wewe kiongozi unayejiita kiongozi wa wananchi, unakuja na program unasema sijui dira 2050, dira 2050. Dira ya nini? Watu wanapotea. RCO, ofisi yako ni kwa ajili ya uchunguzi. Waambie watu wa Tarime, hawa watu wako wapi? Mmefikia wapi na uchunguzi wenu kuhusu watu waliopotea hapa Tarime? Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Na nataka niwaambie watu wa Sirari, na nataka niwaambie Watanzania wote mnaonisikiliza, mpigania haki wa watu weusi kule Marekani anaitwa Frederick Douglass alisema hivi, power concedes nothing without a demand. It never will, it never did. Narudia, power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Maana yake ni nini? Mamlaka haijawahi kuachia kitu bila kushinikizwa, haijawahi kutokea na haitakaa itatokea. Tutaandaa wananchi kushinikiza mpaka mamlaka zitusikilize na zituambie ndugu zetu wako wapi, nani aliyehusika kuwateka na kuwaua. Hilo tutalifanya. Kama kudai ndugu zetu, mtasema ni uchochezi, na mseme, na mseme. Inakuwaje? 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 Sindare imukiboke ng'ombe Sirari hano bene. Inakuwaje? Alafu naambiwa Huyu mjinga ambaye alihisi ndo mondo anatembea hapo, mshenzi kabisa. Wewe unasema nini wewe mwanamke mjinga kabisa? Wewe si ndio ulichukua kiti cha Sinda hapa ambacho yeye ndio alikuwa amechaguliwa, sio? Nani aliyemchagua huyu binti hapa? Kuna mtu aliyemchagua hapa? Na watu walivyo wanafiki, hata bara bakagenda na Sinda baramwine baramwimena mena, hawawezi hata kuandika kwenye Facebook yao tu kwamba Sinda yuko wapi. Para bakarule nyuma Sinda hano ikara bosi bosi bareyi biratu kudai ndugu yako, kudai ukweli ujulikane. Kama hawa watu hawapo, wamekufa, warudisheni ndugu zao mili, wazike, misiba ishe. Kwa manyaiga huyu ndugu yetu amekufa, kwa sababu kila mtu atakufa. Ndio maana sisi watu wengine tunatembea hapa tunasema ukweli. Sasa wanatutishia, wanatufatafata, wanasema si watatufanya nini? Hakuna mtu atakayepaa kwenda mbinguni. Na mimi kila siku ninamwambia Samia, kila siku ninamwambia speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Kioruba, unaendesha gari kwenda wapi? Lakini umeangalia Isibania, alafu unaongeza mwendo, uendi njia sahihi, unazidi kupotea zaidi. Kwa hiyo kama umejua umepotea njia, simamisha gari, ulizia njia ya kule unakokwenda, elekea njia sahihi. Watanzania hawatakubali kuwa watumwa wa mtu tena. Hivi vitisho wanavyofanya, walisema wanamkamata Tundu Lissu, Chadema itakufa. Imekufa sasa. Na hapa hero moro ambao hawajawahi kuona duniani hapa. Sasa nasikia wanapanga panga, ndio naona na huyu kijana anasema kamata Heche, kwa sababu moto ni mkali jikoni. Uongo kweli? Wao wenyewe kwa wenyewe wanavurugana, sio? Yuda anasema tunataka katiba. Si mmemsikia Yuda amesema tunataka nini? Mle ndani mambo yamefarakana, mambo yamefanya nini? Kuna ruga gongana. Baba Askofu anajua utawala uliofitinika. Biblia inasema utawala uliofitinika hauwezi kusimama. Uongo kweli? Hauwezi kusimama. Sasa wanakurupuka kila wanachoshika, tukotekeno hakiendi, tushike hiki hakiendi. Sisi msimamo wetu, na tumesema, tumemwambia Samia, tumemwambia jambo tunalohitaji la kwanza, tunataka Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe nje. Lissu awe nje. Dunia inajua na sisi tunajua kwamba Lissu anaonewa. Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe. Cha pili, tunataka mediator. Mediator ni msuluhishi wa kimataifa, aje hapa asuluhishe matatizo haya. Wao wakae huku na sisi tukae huku, tutoe nyaraka za mambo yote na watu waliohusika kuua watu, kuteka watu wawajibishwe. Tuandike katiba mpya, tuandike, tuanze upya. Watu ambao ndugu zao wameuawa kwa kupigwa risasi tarehe 29 na 30 wapewe fidia, watoto wao wasomeshwe. Tuanze upya, tuanze. Vinginevyo kukaa na vikaragosi ambao hawana watu, mnajidanganya kwamba mnaweza kuitenga Chadema Mnarudia yale mliyofanya tarehe 29 na mambo haya hayataweza kusuluhishika. Sirari, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tunataka katiba mpya. Tunataka nini?
Kwa majina naitwa Elizabeth Chacha. Ni mwanga niliyepotelewa na mume wangu kipenzi, baba wa watoto wangu. Mimi ni mama wa watoto watatu. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 2025 mume wangu alipotea na mwenzake akiwa anaitwa Gimase. Waliondoka na gari. Baadaye nilikuwa napiga simu yake haipatikani. Baadaye tukaja tukasikia taarifa gari ambayo walikuwa wameondoka nayo imepatikana Tarime. Tukaondoka tukaenda Tarime, tukakuta gari imepakiwa imerokiwa vioo. Baadaye polisi wakaja pale wakachukua taarifa, wakaja wakafungua vioo, hakukupatikana kitu chochote. Mpaka sasa hivi mume wangu hajaonekana, hatujui alienda wapi. Nimebaki na watoto watatu, ambapo mume wangu alikuwa ni tegemezi kwenye familia. Hatuna baba wala mama, yeye ndiye alikuwa anasimamia wadogo zake, walikuwa wanamtegemea yeye. Kiujumla familia tulikuwa tunamtegemea. Sasa hivi hatuna mwelekeo. Ndugu mheshimiwa, mtetezi wa wanyonge, sisi wanyonge ambayo hatuna pa kukimbilia, hatuna tegemeo, tunakuomba tusaidie baba, tusaidie sisi wanyonge ambayo hatuna cha kutegemea. Tunakuomba baba, sikia kilio chetu baba, sikia kilio chetu baba, tusaidie. Mume wangu anaitwa Isaya William.
Mimi ninatokea Choruba, mtoto wangu watu wote wanamjua Toro. Toro bamule asira igo mwana wane Toro akola kokola muni milimo agamba igo mulogoli nkalije ntukira muntu ibigabigi aturi nizinswi ni nyama bamule kweli Toro anaenda mpaka siku hii. Bamule mtaye mlasabira Toro aje. Mtoto wangu ananipenda na mimi nikampenda kweli. Bamule, bamule kweli, mna abana bane uniti bakwibahi ata bandu bose bamanyiriga abana bane tibakwibahi iganki mkogota bandu bano batakwiba mragota bamule Toro Toro Choruba mtoto wa Maragoli. Mzee wangu tena anafariki juzi juzi hapa, nina baki Choruba kwenye sida. Bamule yakindagambe mutantulia viongozi Toro alagachiri nyumba amabati tani mwamahya aganda makuru hanimbura yacha inyumba iragutwiri. Bamule yakindagambe umwana wana kagamba iga mama wagotiri nindakutukiri gisimo rayuratahanyi hano isiku hano. Bamule mutantulia mutantulia ndinisida hano mona anarara koretere sendi sokiubure sokiubure mugundu guno kulima baragamba igahunino mukabira ndindinga wetu arage Kenya omuntu agotirigo ndenge ni meka 80 na kitu ndaja 89.
2024 mpaka mwezi wa kwanza tarehe 4, lakini mpaka sasa hivi ni kila ninapofuatilia wananiambia kwamba toeni matangazo, na matangazo hayo hayo wao ndo walimkamata baba, alikamatiwa kituoni. Hatujui alikamatwa na njia na sababu gani au na kosa gani. Ndugu waheshimiwa, Tunaomba watetee wanyonge, kama kweli kama mpo, naomba mtetee hili swala la utekaji. Watu tunatekwa pasipo sababu yoyote ile, naomba tusaidiweni.
Kwamba kwa kuwa hiyo gari na hakuna mwananchi yoyote nchi hii anayeweza kubadilisha gari akaweka namba hii jioni akaweka namba hii na ikafika jioni hajakamatwa, hayupo, si ndio? Likitokea lolote linalompata makamu mwenyekiti, tunaamini hiyo gari inayomfuatilia itakuwa imehusika. Na Watanzania mnajua wa kumuuliza John Heche yuko wapi. Sawa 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 sawa. Wanasirari, likitokea jambo wote mjue wa kumuuliza ni nani. Sawa sawa. Haiwezekani kwamba kuna gari itabadilishwa namba asubuhi ipite beria zote isijulikane ni nani. Likitokea hilo jambo, Watanzania mlioko hapa na wale mnaotufuatilia, tutajua wa kumuuliza ni nani, kwamba makamu mwenyekiti yuko wapi. Jambo lingine sisi tumekuwa tunazunguka katika nchi hii. Ajenda yetu ni katiba mpya, Free Tundu Lissu. Na katika Free Tundu Lissu wameongeza watu wengine na wamewekea kesi za ugaidi.
Leo wakati vijana wakifanya hamasa ya Chadema mtaani hapa, kuna mtu yuko hapa mjinga eti anaitwa diwani wa CCM ambaye hata hakuchaguliwa, hakupigiwa kura, amepita mtaani anahamasisha vijana kwamba wasije kwenye mkutano, kwamba hapa tunakuja kufanya fujo. Kuna fujo hapa? Kuna fujo hapa? Polisi wako hapa, kuna fujo hapa? Wameiona hapa? Mtu mjinga kabisa, hakuchaguliwa, hakupigiwa kura, anatembea na yumba yumba hapa, anaenda kuhamasisha fujo kwa mtaani. Tunawaonya watu wa CCM, tunawaonya watu wa CCM, mikutano hii iko halali kwa mujibu wa sheria za nchi, iko halali. Ndio maana polisi wametupa kibali cha kuja kufanya mkutano huu, si ndio? Waache kiherehere, waitishe mikutano yao ya hadhara, waje wazungumze na watu. Wamebaki kuvizia vizia tu kwenye misiba, wanabaki kuomba watu wafariki waende kufanya mikutano kwenye misiba. Kama wanajua walichaguliwa kwa kura hizo wanazosema, waitishe mikutano tuwaone hapa kwenye uwanja hapa. Wanatembea wanaongea matope kabisa mtaani hapa. Sisi ni watu wa amani. Tumeomba, tumepeleka taarifa polisi, tumeruhusiwa kufanya mkutano huu hapa. Mtu anajiibukia tu huko, anaambia watu msiende kwenye mkutano wa Chadema, wanaenda kufanya fujo. Fujo iko wapi hapa? People! People!